Good people, good afternoon and welcome to another exciting edition of the African Proverbs Show. I'm your host, Volma Wekesa. We hope your day is going well so far, whether you're taking a lunch break, relaxing after a busy morning, or just tuning in from wherever you are. We're glad that you are with us this afternoon. Afternoon are a perfect time to pause, reflect, and learn something meaningful. And what better way to do that other than the African Proverbs Show? Because African Proverbs Show are simple, they carry deep wisdom about life, relationships, and everyday decisions. So this afternoon, we're going to look at these two powerful proverbs. The first one being the drum that warns of rain is welcomed by the farmer, but mocked by the stubborn traveler. And the man who marries a beautiful wife and the farmer who grows corns by the roadside have the same problem. Joining me this afternoon is none other than our guest, and welcome to the studio.
Thank you. My name is Shukri Adan, a journalist trainee at the Great Meru National Polytechnic. I'm honored to be here, sharing in African wisdom.
Yeah. So leo umesema ni ma wisdom tu. Ulipitia kibandaski ama wapi? Energy ya wapi? Au ulikuja tu hivyo ama unainama? Okay, great to have you. Let's jump straight to our first big mind.
Okay.
Big mind number one.
Bring it on.
Big mind number one. The drum that warns of rain is welcomed by the farmer and mocked by the traveler. I repeat. Big mind number one this afternoon.
Number one.
The drum that warns of rain is welcomed by the farmer and mocked by the stubborn traveler.
All right. By a stubborn traveler.
Underline the word stubborn.
Good.
Okay, let's paint the picture.
All right.
A drum is beaten in the village. Farmer obvious inaashiria wakigongea drum ni rain inakam. So wakulima wanakimbia mbio, wanajipangapanga pale, wanalima nini. But juu wewe ni mtu wa masherehe, ambia Mungu shikilie mvua isinyeshe jo. Okay, Shukri, what's your deputation on this?
All right. See, the same message can be received differently, depending on people's needs, goals, or situation. You see, farmer in this case akisikia hiyo drum, anajua kuna mvua. Na mvua ikinyesha, hapo ndio atasurvive. Atapanda mimea ndio afaulu. Lakini traveler anataka a very clear and dry road. Ndio at least aende afanye mambo yake. So for him itakuwa shida. Yeah.
So simply the proverb inatufunza tu kuhusu the importance of listening to warnings na kufuata instructions, uache kuwa mtu stubborn.
Oh, yeah.
So wale huwa wana, unajua kuna watu ukiwaona ukiwaambia hii kitu itafanyika hivi, wanajaa ngori manze. Hawataki kucheki na hiyo angle yenye unaicheki nayo. So ni vizuri kutake seriously warnings ama instructions, ndo usijipate on the other hand.
Yeah.
Ni wengi manzee wanajuta, si ndio?
Yeah.
Kuna kila mtu anakuanga na kitu yenye ana regret na anasema ningeifanya hivi, singefika hapa leo. So just be keen tuangalie warnings, instructions. Yeah. So straight away kule story.
Tukule ma story.
Kule story sasa, watu wisdom isink vizuri sasa.
All right. Let me share this Story of this farmer and some travelers, like, walikuwa visitors wanaenda mahali, eh? But you see, ni kama si tourist, unaona venye tourist wanaenda enda kuexplore huko nini. So wameenda kwa ile village kuexplore. So in this village tuko na a farmer, but unaona kwa hizo ma villages ni nini they believe, mvua ikitaka kunyesha ama kitu ikitaka kuhappen, kuna sign huwa inaonyeshwa so that you people can understand it.
For money to
So hii time ama travelers walikuja, wakiwa tu hapo their last day sasa ya kurudi, ule jamaa wa kupiga drum akapanda huko juu, akaenda kwa mlima, akapiga hizo akatoa hizo sign zake. Wale wakulima wa nyumbani wakajua hapa sasa mambo imechemka, lazima waamke mapema mapema waende wajipange huko au kwa shamba. Wakaenda wakalima, sijui wakafanya nini. But for those travelers, unajua wamekuja ku explore na wakaambiwa kila kitu, everything. So after kusikia hiyo, wanadhani huyu jamaa anawasikia, si? Oh, na sasa wakamuignore, wakasema, "Ah, huyu jamaa anatuambia nini bwana?" So juu wametupea hiyo story ya drum, wakienda kupiga drum, mvua ikitaka kunyesha kuna sign natoka kama hiyo, so they want to scare us ndio tusiende ama ni aje, lazima tuende. Wakaignore, wakaishia. But for the farmers wanajua hapa hii ni ya ukweli, na wakienda kushamba yao kupanda mmea huko nini, wanajua tu at the end of the season watapata kakitu. For the travelers wali ignore, wakaenda. Si mvua ilinyesha, bro? Mvua ilinyesha, si wakajipata huko tu kwa barabara wanakaa the whole week. Naona so ignorance inakwanga mbaya sana.
So, So wisdom comes as a warning, alafu those who listens to it ndo wana benefit. Yeah, so huwezi expect upate some wisdom from nowhere, lazima ukuwe mtu unasikiza. So kama kawaida, assume yangu ni mascenario tu, nataka ucheki na hii angle.
Okay. Hizi mascenario zako ziko na angle mingi sana.
Si ndio? Ziko na angle nyingi, na unajua hizi angle usipoingia class huwezi ngam.
Aha.
Hizi angle lazima ukuwe keen, lazima ukuwe na wisdom, lazima ukuwe intelligent.
Okay. All right.
So hii akili yako tu ya kuzalia hawezi toboa hapa. So cheki na hii angle, si wote hufanya exams. Unajua exams zikikaribia, zile warnings tunakula za walimu. Oh, prepare for the exam. Oh, read, read. Lakini ni kelele tu hamsikii bana.
Hamtaki kujua.
Mabackbencher hamsikii.
Yes.
Unajua exam ikikaribia, obvious walimu kuja kutuambia soma, soma, prepare. Unajua exam only favors the prepared mind.
Yes.
Yeah, kuna siku itafavor mtu anatokea nowhere, lazima uprepare, na kuprepare ni kusoma.
Yeah.
So mode akaambia walimu, akaambia wanafunzi, bana, msome bana, exam inakam. So si kuna wale obvious watasoma, wale wa kujificha aende wasome. Kuna wewe mwenye unangojea tu, acha tuende tuandike tu yenye iko kwa akili.
Yeah.
Unaandika nini mzee, hujasoma bana? So after results inatoka, ni nani anapita? Si ndio huyu alijipanga?
Yeah.
So hakuna venye utapata results from nowhere, lazima uprepare, upange. So the warning was given. Wenye walichukulia seriously wakapita exam. Wenye wachukulii seriously, results zenyewe zinaonyesha namba za simu 07 bla bla 0 0 sijui ngapi.
Akaanguka. Yes.
Cheki tu na hiyo angle. Unajua unacheka sana, ni kama kuna story utuambii. We ndo uko kwa wale wasomi ama we ni ule ukiambiwa soma unasoma?
Tuachane na hiyo story, bro.
Hapo hapo na imekuja sana. Imekuja sana. So sometimes life gives us small warnings. Let's say warning kama save money, wachana na battery low, hizo ni zako. Ati below 2 MBs, hizo ni warning zako. Nasema life warnings, very serious.
Yes.
Wachana na below 2 MBs na battery low. Ingine ni gani? Nasikia hiyo ndo mnachukulia serious, lakini hizi zingine hamchukulii serious. So like let's say warning like kitu inakwambia save money, bro,
Wala. Na hutaki kusikia.
utaki kusikia manze. Kitu inakwambia improve your skills, tafuta skills manze, we unachorea. Take care of your health. Mnaambiwa hii ni mbaya, hii ni mbaya, but usikii. Nasema, "Oh, I will do it tomorrow." Ati sijui, unajua wale, unaona wale watu wanaambiwa okoka, sema, "Acha kesho, nitaokoka kesho manze, acha nipige tu hii dhambi moja, kesho niko form ama Sunday."
Yes. Yes.
So hapa life warnings hizo nimekwambia, like improve your skills, unachorea. Save money, unachorea.
Nachorea.
Unaambiwa take care of your health, ukifanya hii health yako inarudi chini. Let's say smoking, let's say kukunywa pombe, wewe unaona ni mchezo.
Unaona unaambiwa tu ni ujinga tu unaambiwa. Yeah.
So those life warnings wewe hauchukulii seriously.
Yes.
Then the rain comes. Unajua rain ni nini? Hizo sasa consequences sasa of the actions.
Consequences of the actions are good.
Si tulikwambia usikii, so wache ujionee.
Yeah.
Wahenga hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa waliposema ya kwamba nini? Ama hujui wahenga walisema nini? Watu wachane na wahenga. Unajua siku hizi mnaopost wahenga sana, mnaopost wahenga sana.
Wow.
So
Umesahau methali yako tena, bro.
nachana na methali, mimi sitaki kwenda huko. Unajua nikisema niongelee methali mtaanza kurusha mawe.
Okay.
Sisi yetu ni proverbs, so tubaki hapo.
All right.
So what lessons do we learn from this?
Okay. Yes. You know what benefit one person may inconvenience the other. So a warning ama tuseme opportunity is not good or bad on its own. It depends on the perspective. So wewe ukiamua kuignore vitu zingine because hautaki kujua nini ita happen baadaye, ama unaona mtu ni fala maybe, shida ni wewe tu ndio utakuja ku face the consequences bado. In short, consider many viewpoints.
So mimi nitasema, first of all, listen to advice. Skiza, kuwa tu mtu wa kusikiza, kwa sababu wahenga hawakukosea hapo, wanasema usipoziba ufa utajenga nini?
Utajenga sijui ni ukuta ama sijui ni ukuta ama sijui ni gari ama ni nini ama ni mountain.
Ukuta. Haujui tena. Yeah. So listen to advice. Usipojenga, unaona, listen to advice.
Usipoziba, bro.
Usipoziba ama usipojenga. Usipoziba. Mimi unajua si Mswahili mwanangu. Kiswahili tuachie Wakosti. So usipoziba. Usipoziba. So listen to advice.
Yes.
Ukilisten to advice itakuwa umeziba. Unacheki?
But you have to apply it, eh?
So that, yeah, inaanzia wapi?
Wisely. Ndio maana inaitwa wisdom.
Listening.
Wisely, you apply it wisely.
Listening. Listen to advice.
Yes.
Unaambiwa nini? Especially na the experts. Unaona? Mtu ashakuwa hapo, mtu ako na experience hapo, akikwambia just listen to advice. Ya pili, don't ignore warnings. Hizo small small warnings. Unajua tu vizuri unafaa usave. You never know what will happen tomorrow.
Bana.
So una ignore. Don't ignore those warnings. Just save.
Hujui itakusaidia wapi?
Ukiambiwa usivute, usikunywe. Wenye walikunywa walifanya hivi, wenye walivuta walifanya hivi.
Angalia tu kwa nini wanasema hivi na hivi?
Kwa nini wanasema hivi? Unaona? Don't ignore those small warnings. Improve your skills. Tunajua hapa nje tunataka skills.
Yes.
We kazi yako ni kukaa utafuti skills. Ukienda field, unatosheka na moja unajiona pro.
Ama umetosheka tu na moja unatulia.
Ukienda field una skills. Unaona ulikuwa na time ya kutafuta hizo skills. So don't ignore those small warnings. Ya mwisho nitasema prepare for the future.
Be ready for anything. Unafanya job leo, what if hii job iishe? Unaenda wapi?
Kuisha.
So prepare for the future. Kaa ukisave, kama unafanya job, save. Kama wewe unajua ungali youth na unakatazwa hizi vitu zenye usitumie, ukifikua mzee zitakuaffect wewe mwenyewe. But ukiachilia saa hii, future yako itakuwa sawa. Utaumia na hizo, uta battle maugonjwa zenye ujui wakati umezeeka. So prepare for the future.
Yes.
I hope mnanisikiza, mnanipata vizuri, all our viewers, wisdom ina sink vizuri. Sijui kama kuna mtu anatembea hapo, but sahii niko na prefects wataandika noisemakers, tutapatana after class. So straight away to big mind number 2.
Number 2.
Big mind number 2.
Hata tuone uko na nini leo.
Are you ready? Unajua mi big mind inaanza number 1, inaanza ikiwa hapa number 2 inafika climax.
Oh.
Sasa unajua ukisikia tu big mind number 2 hapo hufai kukosa, hata hufai kusinzia. Ni usikize wisdom, hapa ndo wisdom yote huwa inapatikana.
Acha basi hata mimi nikae vizuri.
So big mind number 2. The man who marries a beautiful woman and the farmer who grows corns by the roadside have the same problem. I repeat, big mind number 2 this afternoon.
Wow. Wow.
The man who marries a beautiful woman and the farmer who grows corns by the roadside have the same problem. Well, this proverb is interesting. It may be a little controversial. Some viewers might already be smiling.
Man.
Peleke na mtaratara. Maana yake nini?
Oh. Oh my. You see, when something is open and attractive, inapata customer wengi sana. Good customers, bad customers. Kuna wenye wataangalia tu na wa appreciate, lakini kuna wenye watafanya mambo kama ni kuiba. So in this case, a farmer akipanda nini mahindi hapo kando tu na barabara, kuna watu watapita huko waseme, "Ah, hii shamba iko fiti."
Yeah, itawa attract.
Inawa attract sasa, hii shamba iko fiti mazee wa.
Ina attract vizuri.
Alafu kuna mwingine ataiba. Same,
Hata angalia tu abaki na kukuwa attractive.
huyo lazima aibe.
Lazima achukue, ajichukulie.
Juu hata iko tu kwa barabara, lazima aibe na kupelekea hasara. The same thing applies to a man who marries a beautiful woman. Pia huyu ana face constant attention because unapata she's beautiful, ana admire watu wengi sana. Wewe unaona tu mtu amepita hivyo, akimwona tu hivi ashamvutia. Sasa huyu anaenda kufanya nini? Anakuwa na intention nyingine. See? So hata huyu jamaa ako restless.
So in short, hawa jamaa wako na shida same.
Wako the same problem kwa sababu hata huyu mwingine halali juu shamba yake inaenda, huyu mwingine pia halali.
Ukioa bibi mrembo. Bibi ni mrembo.
Man.
So basically venye mi naona the proverb too, it's all about responsibility and protection of the valuable things. Kuchunga tu, kujituma, yani nafaa nifanye nini? The responsibility. Alafu valuing wale watu napenda. So ukiangalia hii corn yenye imeplantiwa kwa barabara kando, iko attractive. Inaweza fanya uibe any means uipate.
Fanya anything.
Alafu ukiangalia tena huu mwenye ameoa bibi mrembo the same way, wote wako na shida. So they have the same problem. So hii proverb is not all about beauty peke yake. It's about anything that is valuable in your life. So having known that, uko ready kuwapatia story.
Ah.
Hii ndo kazi yako.
Story.
Story wakule story ndio isink. Unajua wisdom utasema tu, "Hey, chukueni wisdom," au useme this proverb nini, hakuna. Lazima tucheki maango na story, tucheki lango fulani na mastori.
Tugusie kiasi at least. So unasema usipee mtoto transport pekee, mpatie hata pocket money.
Namna that one, yeah.
Alright. So just imagine of this scenario, like tuko na two people, farmer
Wait a minute, yako leo imerudi scenario ama ni story?
and
Tunakula story ama uko kwa scenario?
Well, sawa sawa basi, acha nirudi kwa story. But ingesing tu ningeleta na huko na hiyo njia northeastern, nataka kuleta na njia northeastern wazee.
Anyway. Haina shida, no offense. Peana na hizo ango, leta na hiyo ango.
So kuna watu wawili wenye wana face this problem. A farmer, maambiwa kwa hiyo wisdom, a farmer and a man who marries a beautiful woman kwa hiyo village. So for the farmer, bro, unajua inakuanga shida sana kupata shamba yako. Kila siku kuna wezi hapo wakikuibia na kuinvest kwa shamba. I think wewe umetoka Kitale, unaelewa hii mambo.
Ah, vizuri sana, vizuri sana.
Kuinvest kwa shamba alafu mtu akuja ibe, no, it's very dangerous, eh?
Usiwahi iba mahindi ya Mluya, usiwahi.
Sikia, mtu anaweza hata chizi.
Usiwahi jaribu.
So there's this hardworking farmer, eh? Akakuwa na shamba fulani hapo tu, na ubaya tena ilikuwa karibu na shule ya vijana. So wana majamaa wakimaliza class jioni ni usiku usiku wanaruka fence ndani tu. Mtu anajikuta huko ndani, anaenda kuchoma mahindi yake mbili, anarudi, bro, anarudi kuenda kulala dom. So mzae akaona, hali imekuwa mbaya. Aoni kama kuna, alikuwa nadhani kuna wanyama maybe wanaingia usiku ama nini. Hakuna footprints za wanyama hapo. Ni watu tu, ni ya binadamu. See? Because ilikuwa position mbaya. Huu mzee sasa ikabidi tu atoke kwake nyumbani, aende akae kwa shamba yake to protect his farm. Lakini huwezi kuwa unakaa tu kwa shamba kila siku. Uko na vitu mingi za kufanya huko nje, see? So inakuwa shida. Inakuwa shida kiasi, mzee mpaka karibu apate pressure. Same thing applies to this man mwenye ako na beautiful wife in his village. In this village sasa kuna fisi wangapi, bro, wako tu hapo wanaangalia tu situation venye iko, eh? This man, eh? Leo Otieno hayuko. Oh. Leo Otieno hayuko, hebu acha nifike huko, at least nipe chai glass moja. See? So huyu jamaa akiona bana bibi yake anaongea na watu huko, anafurahishwa, but you see kuna bado watu wenye hawana hiyo intention, lakini bado kuna wale wenye wako na intention mbaya. So but for this man ajui ukweli. Yeye akiona tu bibi yake anacheka tu na kila mtu huko nini, anapatwa na wasiwasi sana, afurahii mpaka anataka kuhama huko. Lakini unahama uende wapi, bro? Wewe ukiwa kwa village inamaanisha this is the only place you can survive. Utaenda tao saa ngapi, bro, uanze kujipanga? So these people wakapatana siku moja, kasema bana, mzee wa farmer akasema, "Mimi bana, ile shida yenye napata huko kwa shamba yangu, hata nakufa na stress. Oh, sijui watu wananiibia kila siku, oh, nini." But huyu jamaa naye akamwambia, "Hata mi bana niko na tu shida fulani tu kama wewe. Huko nyumbani hali si hali, bibi ni mrembo kupita kiasi, silali bro, naogopa wanaume maze."
Usiku saa 8 naamka, naamka natosha, naenda chini ya fence.
Kwa sababu tu kukuwa na bibi mrembo. Hiyo ndo makosa yako, having a beautiful woman.
Bana. Wakaangaliana wakacheka. Si ati ni ujinga, but wanajua ni nini inamaanisha. See? So hapo ndio this elder says, if something that is open and attractive, if you have something open and attractive, you must guard it. You must protect it. Not with fear, but with wisdom. Yes. So ndio maana so after the saying ilienda ikawa nini, ikawa trigger, ikawachanua kiasi. Mzae aliwaambia with wisdom. So hapo unafaa ufikirie utafanya nini ndio at least hizi vitu zako ama hata hii stress yenye uko nao ipungue. Mzae akatoa shamba yake hapo, kapeleka huko ndani. Sasa huko place hakuna wezi huko ndani, unajua ikifikanga huko kwa mashamba mingi, place kuna shamba mingi haitakuwa na shida. But kwa barabara unapata mtu anapita kwa barabara anachukua, au wanafunzi wenye wako hapo karibu, unajua wanafunzi see? So mzae akapeleka shamba yake huko mbali na akaandika mtu mwenye atakuwa anaangalia shamba yake so that yeye aende afocus na vitu zingine huko nje.
Akisema ni kuchukua, ni kuchukua. Nje.
For the man alienda akakaa tu na bibi yake, wakaelewana kama bibi na bwana, akapata ile understanding, akakuwa sasa ana ile wasiwasi kabisa. Yeah.
So it's just valuing. I think the big question this afternoon is, are you responsible? The answer is no or yes.
No.
Another big question, do you value important things in your life? The answer is yes or no.
Good.
You know yourself.
Yes. Nah.
So,
If it's no, unafaa uchange sahi.
change sai. Very important. And that's why, unajua kama uchange, then there is no need of having an African proverb show. Kwa sababu haupati wisdom.
Yeah.
Si ndio?
Yes, unajua tumesema wisdom gives us or guides us in this life, see, or shape the way we understand the world. So ndio maana tunakwambia follow what this wisdom is telling you. Yeah.
So nataka niseme hivi, cheki hii story. Say, unajua university venye usumbua kwa ikifika ni story ya fees.
Yes.
So kuna huyu boys amekuwa huko home, amekaa, ndiye alifaulu kwenda university, but hana hizo do za kwenda huko. So church ikakaa ikasema, wacha tusaidie huyu kijana afanyaje, advance at least afanye nini, aendeleshe masomo yake. So boys anatoka, unajuanga excitement ya kujoin manze, unakuanga over excited sana. Sasa jamaa venye alifika huko akaanza mara ya kwanza alikuwa serious. Nafikiria penye ametoka, yeye ameletwa huko na scholarship manze.
All right.
Kama si church, then yeye hawezi toboa na hii masomo. So kakaa tu vizuri, kufika huko pia pressure ikaanza manze. Semester ya kwanza kidogo unakuwa tu hujachange sana.
Yeah.
Ukifika ya pili unaanza kujua mambo. So peer pressure kaanza kuvuta.
Man.
Peer pressure kaanza kukunywa. Peer pressure akashindwa kwenda class. Unajua obvious ukianzana na hizo vitu, hizo vitu haziendani na class.
Mjinga sana. Yes.
Ni either uamue tutaenda njia ya sherehe au tunaenda njia ya academics.
Bas.
So boys akaingiwa na peer pressure, akaanza hiyo story. Akasahau ni church ilifanyaje, ilimleta huko.
Ilimleta huko.
Kuendelea hivyo automatically aka drop out of school. Unaona? Juu ya hizo vitu. Obvious ukiingia huko si tunajua tu the next thing wewe utafanya ni kufanyaje? Toka shule.
Na
Because wewe haupati hiyo raha kwa class.
bana.
Lazima uende huko. So vile ali drop out of school, scholarship nayo ikaishia hapo. Juu sasa mi siwezi kuwa nalipia mtu ako sherehe. Ni either usome tukulipie.
Huwezi lipia ghost fee.
Yeah. In fact you are a ghost comrade. Au exist huko kwa databases.
Wa.
So namaanisha nini? The boy Alikuwa na valuable thing kwa life yake.
Good.
Valuable thing ni nini? The scholarship. But instead ya kutake, kukuwa responsible, kufanya to protect it, jamaa akaamua kwenda njia yake.
To protect it.
So what do I say? Learn to protect valuable things in your life. Ukipata chance ya kusaidika, we saidika, wacha kuchanganya na mambo ingine kama huyo boys. He had something valuable but didn't protect it. So whether it's your job, your dream or your opportunity, if you don't take care of it, someone else might benefit. In other words, ni kusema tu value important things in your life.
In your life.
So Shukri, what do we learn from this?
Protect what is precious in your life. Yeah.
Hiyo ni automatic, imekuja tu bila hata kutumia akili nyingi ati nini.
Ziko mingi.
Yeah.
Bado unapata inatuleta bado kwa responsibility. Be responsible. Be a responsible person. You see, if you have something valuable in this world, we will notice. So sisi tukijua, unajua kitu ikiwa valuable ina attract watu wengi.
Attract watu, yeah.
So kila mtu anataka. But sasa kama wewe ukilegea, usipo protect, then sisi tutachukua, bro. So learn to protect it wisely.
So mi nitasema hivi. Number one, kwanza yenye naweza sema is value what you have. Wanasema wewe unadharau tuktuk uko nayo, na kwa mwingine hiyo ndo dream yake.
Good.
Hii job hailipi, sijui mshahara ni kidogo, but to another person hiyo pesa kwake ndo dream. Anaota alaisi nikuwe nalipwa hiyo 5,000 yenye anasema ni kidogo, unaona?
Man.
So value what you have.
Yes.
Wewe ukiona hii kitu ni ya upuzi, hii kitu itanisaidia, someone else is dreaming about it.
Good.
Number two, protect important things. As you've said, protect important things. Ukipata opportunity, protect it. Heshimu bosi. Sasa utusi bosi, unga itoke wapi?
Bana. Man.
Itoke wapi? So protect important things.
Yes.
Ukijua hii ni kitu ya maana, protect it.
Good.
Ukijua hii ni ya maana, protect it. So having had those two big minds, straight to the hot seat. Yes, you know.
You see, before this, you see about the story of the boy, the scholarship guy. You see, bado hapo tunaweza ona there is some sort of indiscipline. Like, discipline ni kuwa zile vitu zenye zinakupeanga inakupeanga starehe na si za maana. Na unajua vizuri hii kitu haitakusaidia. But you are in this situation. So tutajua wewe ni discipline aje. Discipline ni kukataa comfort zone yenye itakufanya uoze, uende ile kitu yenye upendi, but it will shape you.
Good.
Yeah.
So straight to the hot seat. Naona muda unatupa kisogo.
Okay.
Are you ready? So hot seat this afternoon. Why do we call them original copies if they are copies in the first place?
Huh?
I repeat. Why do we call them original copies if they are copies in the first place?
Copies.
Let's say when someone asks you for the original copy of your ID, how can the copy be original? It's a copy.
I think the copy itself has the answer. That one is dangerous.
How can the copy be original?
Yeah.
Yet it's a copy. Naambiwa, later the original copy of your birth certificate.
Oh my.
How is it a copy?
Nani ameleta historia ya copy?
Tafakari. Wisdom one finish me.
Oh my.
Okay. You have 10 seconds. Ambia watu wako kitu.
Salimia kama wewe ni wa salamu nini.
Yes.
10 seconds.
All right. Kitu yenye naweza sema leo ni kuwa tukiangalia hii show, ukipata proverb hapa, enda uipitie tena. Uanalyze vizuri. Uangalie maisha yako inaendelea aje. And shape your life with this wisdom. African proverb kila siku. Naambia sana asanteni for our wenye wanatuangalia, watazamaji. Ama ni wasikilizaji, ama hii si radio?
Watazamaji.
Ni wanaangalia.
Unatazama wasikilizaji na watazamaji.
Aba kuna wale wenye watafunga macho alafu wakusikize.
Wisdom, though wisdom pia inaweza ingia hivyo through meditation pia unaweza pata wisdom. Vizuri sana. Tena wanakuwa keen.
So the other thing ni salamu tu kwa wenzangu, fellow journalism trainees and my friends out there and my family too. Yeah.
Thank you. That was our guest, Mr. Shukri. And as we close this afternoon, let's reflect today's wisdom. Listen when wisdom speaks, because preparation prevents problems, and when life gives you something valuable, take care of it, protect it.
Protect it
Because opportunities come, but maintaining it is what truly matters.
matters. Hapo ndio kuna kazi. Ndio maana nasema unafaa ukuwe na pesa ndio upate nini?
Pesa. So thank you to our guest, Mr. Shukri, for joining us this afternoon. And to our viewers, enjoy the rest of the day, stay wise, and keep learning from the African Proverbs. This has been the African Proverbs Show. Remember to like, subscribe, comment, and share at MNP TV on all social handles. Have a good afternoon and see you next time. We out.
Boom.